Wewe rais wewe wote Tanzania unaona natamba.
Uko hapa.
Wewe mimi niko hapa, mimi niko hapa. Wewe mimi nimetulia sina mbambamba. Wewe tunaotandaza soka safi kila mtu anaburudika. Unaona hata mpinzani.
Una enjoy leo.
Tuna sio leo. Tangia ujio wa kocha huyu tumepitia kwenye tamii kidogo tu.
Mlilalamika nyinyi kwamba Gamondi
Nimekwambia unajua maishani mimi ninachokijua ili uwini maishani lazima upitie changamoto kwanza. Na ndio maana zile mechi ambazo tumepoteza zile mbili zile, nikamwambia jamani, vumilieni vumilieni, endeleeni kula mtoli, minyama minyama ipo chini. Unaona sasa tumepiga mpira tumepiga sasa unaona minyama sasa hivi duniani kote wazunguka, duniani kote wazunguka.
Na mmekula minyama sasa hivi.
Timu yenye clean sheet mpaka sasa hivi, timu ambayo imeondoka na mpira mpaka sasa mipira miwili ni Yanga peke yake.
Mpira miwili. Mpira miwili gani?
Nenda kote huko duniani huko kote huko. Mechi ya kwanza kachukua hat-trick Dube, mechi ya pili hii hapa kachukua Pacome. Kwa hiyo sasa hivi waambieni watoto wa Mudi, waambieni watoto wa Mudi, hatuongei na timu ambayo haina mchezaji mwenye hat-trick. Sijui tunaelewana sijui. Kwanza sasa hivi hatuongei na timu ambayo haina hat-trick. Kwanza katika mechi 15 mtoto wa Mudi penalty 13, yeye mwenyewe haoni aibu.
Wewe.
Katika michezo 15 aliocheza mtoto wa Mudi, michezo 13 yote penalti.
Wanasema eti hawashindi mpaka magoli ya penalti.
Nimekwambia hivi, kwanza kwenye moja huko sisi tushatoka, kwenye mbili tushatoka, kwenye tatu tushatoka. Sasa hivi wazee wa 5. Yaani sasa hivi wazee wa 5 sasa hivi. Na kama watoto wa Mudi watasema nimepiga kibonde, niulizeni yani ni mdundaga ngapi? Mimi na box langu liko nyumbani ngole, nafungua kwenye box konde la vibonde. Mtoto wa Mudi yumo. Alafu mwambieni mtoto wa Mudi, kama kweli anajiamini, mimi najiwinda na michango ya kimataifa tarehe 4. Mwambieni tarehe 1 kukaribisha mwaka mpya, naomba mechi ya kimarafi ya kila mimi na yeye.
Utakuwa unajiamini.
Mimi nakwambia hivi, kwa pira hili kanyaga twende tu tukalidunde mtu gusa acha twende tukalidunde mtu. Bwana hii achia, hii gusa achia imekuwa ni hatari, ndio habari ya mjini. Hii ndio habari ya mjini. Yaani gusa achia tu tukalikande jitu ndio habari ya mjini. Vijana wanacheza watoke hata jasho.
MZEE UTOPOLO wanasema lakini hata kama mnashinda hamna furaha kileleni, nyinyi wenzenu wanasikia baridi vibaya mno.
Wewe. Mtoto wa Mudi mwambieni hivi, tuambie wa marefari kwenye mechi za watoto wa Mudi waache kuibetia ile timu. Alafu mtoto wa Mudi wachezeshe sheria za zifike 50 pale. Mtoto wa Mudi nampa mechi mbili. Yakishinda nitwe bobi. Mtoto wa Mudi ana maajabu.
Ipi na ipi zinazokuja?
Kwenye mzunguko wa pili, atakapoanza mzunguko wa pili, marefari waanze kulibeba lile akina sasa hivi nawaita akina Kasongo wale. Waache kumbeba Kasongo yule.
Kasongo.
Alafu sasa hii nani Fountain Gate? Niangalie kwa umakini. Kilichomponzo kamdomo, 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 mtenja kamdomo kamemponza.
Kamdomo Mtenje aliungana sana.
Unajua kwenye mpira miguu kamdomo, kamdomo kakimbia aibu.
Hajamaliza katika hajamaliza.
Mimi nilitaka wemo zile tano zifike kiwemo. Kwa sababu yeye alisema Yanga haiwezi kumfunga goli mbili ya kiwemo, nimemkunguta tatu yumo.
Goli tatu.
Mtoziko kakimbia, angekuwemo yeye mwenyewe zifike hamsa zile. Kwa hiyo sasa unajua kwenye mpira miguu usitangulize mdomo, tanguliza mguu kwanza. Unatanguliza mdomo, alafu mtu unayekwenda kumzungumzia unaona anagusa tatu tu kalikanda jitu. Yaani maneno yake itakuwa mtamkia Dodoma Jiji, nani wale Singida.
Sio Yanga Afrika, Selman Machine.
Wewe German, chuma cha Mjerumani, chuma cha pua kile. Kamdomo, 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 kamdomo.
Ngoja tuambie kumalizia. Pongezi kwa injinia kutuletea mtoto huyu Pacome kiboko, kila time hatukosi michosho na tulizunguka hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda, makolo wameshindwa kula Uyakaita Pacome akienda huku akirudi huku anawaleta kati Kijerumani.
Ndio.
Ayo
Wananchi mna baraka.
Unajua bwana, angalia watoto wa Mudi kwanza wanavyocheza.
Mpaka Masongi tayari mshaimba.
Watoto wa Mudi, unajua watoto wa Mudi wewe angalie. Yaani katika timu ambayo mishabiki yao timu ikishinda yana furaha ile mitoto ile. Wewe angalie mara nyingi.
Wanafurahi wenzako.
Wanafurahi watu. Wewe juzi hapo hujaona, ngoja.
Wanapigaga na vigoma hapa.
Juzi walivyocheza na nani wale? Nani JKT Tanzania? Wale toto la Mudi lilibebwa, lilibebwa jamaa, toto la Mudi lilibebwa. Baada ya mpira ule kuisha, nimeangalia watoto wa Mudi, malalamiko wanavyolalamika na kwamba wanataka kuhama huu uwanja. Wewe watoto wa Mudi wasikia juzi Hapa walivyocheza na wale JKT Tanzania, wanakwambia wanataka kuhama huu uwanja. Sasa tuambie watoto wa Mudi, unajua watoto wa Mudi wamezoea sana ukinyemba. Sasa hapa uchawi uingii mbele kanisa, nyuma kanisa tunalogaje sasa? Alafu mtoto wa Mudi amezoea sana vurugu vurugu.
Wasema nyinyi mnawaloga.
Mtoto wa Mudi kazoea vurugu vurugu.
Mnawaloga.
Unajua mtoto wa Mudi bila kungoa viti hajisikii raha. Sasa hapa viti hamna.
Hapa hamna viti.
Hapa viti hamna. Humo ndani kuna machuma machuma tu. Anataka kuhamia kwa shoga yake Azam mfunga madishi kule ndo kuna viti kule. Kwa hiyo mwambieni aende kwa shoga yake Azam kule. Mwambie aende kule. Kule ndo kuna viti kule.
Sisi mnasema mnamfuata mai wenu popote alipo.
Nani? Na mimi nafuata andiko linasema bibie mbele bwana nyuma. Yule Eva mimi Adamu. Kwa hiyo alipo mai wangu na mimi lazima niwemo.
Kwa hiyo sasa utamfuata.
Mtoto yule ya sasa utakaje mbali na mchumba? Wewe angalia kwanza gauni lake linameremeta. Unaona jinsi gani lazima awepo, alipokuwepo lazima mimi niwepo. Kwa hiyo yule akihama na mimi nimo. Kwani yeye mwenyewe ogopi? Yaani unajua anayekwenda kwanza na anayemaliza ni hatari. Kwa hiyo mtoto wa Mudi popote alipo akikanyaga na mimi naweka. Hii gusa achia na mimi akigusa tu sehemu yoyote na mimi nagusa na achia na mfuata huko huko. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, timu ambayo haina clean sheet mpaka sasa hivi za kuaminika, ambayo sio za refarii, kwanza tuongee nayo. Timu ambayo Rose Muhando bebe ni bebe, hatuongei nayo. Timu ambayo mchezaji hana mpira mpaka sasa hivi, hatuongei nayo. Kwa hiyo waambieni akina Kasongo eti watoto wa Mudi. Waambieni wanaume washashinda 5 huko. Si unaona jana ameshinda kigoli cha tupili tupili kwa wapi kule Singida.
Mnashinda lakini furaha hamna.
Na angalia hii vibe tunaliamsha. Kijana sema kuimbia bonge la songe.
Tena.
Unataka kupepesa.
Wanataka tena.
Unataka kupepesa.
Pongezi kwa injinia kutuletea huyu mtoto. Huyu Pacome kiboko kila time hatukosi michosho. Walizunguka hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda. Wale wameshindwa kula, mawazo yaliwatoka, wakaanza kukonda, wakayaita Pacome akienda huku akirudi huku anawaleta kati kijeru.
Wawa. Ndio. Yanga bingwa.
Uko hapa.
Mimi niko hapa, mimi niko hapa. Mimi nimetulia sina mbambamba. Tunaotangaza soka safi kila mtu anaburudika. Unaona hata mpinzani.
Una enjoy leo.
Hatuna sio leo. Tangia ujio wa kocha huyu tumepitia kwenye tanuru kidogo tu.
Mlilalamika nyinyi kwamba Gamondi
Nimekwambia unajua maishani mimi ninachokijua ili uwini maishani lazima upitie changamoto kwanza. Na ndio maana zile mechi ambazo tumepoteza zile mbili zile, nikamwambia jamani, vumilieni vumilieni, endeleeni kula mtori, minyama minyama ipo chini. Unaona sasa tumepiga mpira tumepiga mpira.
Na mmekula minyama sasa hivi.
Sasa unaona minyama sasa hivi duniani kote wazunguka, duniani kote wazunguka. Timu yenye clean sheet mpaka sasa hivi, timu ambayo imeondoka na mpira mpaka sasa mipira miwili ni Yanga peke yake.
Mpira miwili gani? Mpira miwili gani?
Nenda kote huko duniani huko kote huko. Mechi ya kwanza kachukua hat-trick Dube, mechi ya pili hii hapa kachukua Pacome. Kwa hiyo sasa hivi waambieni watoto wa Mudi, waambieni watoto wa Mudi, hatuongei na timu ambayo haina mchezaji mwenye hat-trick. Sisi tunaona sijui. Kwanza sasa hivi hatuongei na timu ambayo haina hat-trick. Kwanza katika mechi 15 mtoto wa Mudi penalty 13, yeye mwenyewe haoni aibu.
Wewe.
Katika michezo 15 aliocheza mtoto wa Mudi, michezo 13 yote penalti.
Wanasema eti hawashindi mpaka magoli ya penalti.
Nimekwambia hivi, kwanza kwenye moja huko sisi tushatoka, kwenye mbili tushatoka, kwenye tatu tushatoka. Sasa hivi wazee wa 5. Yaani sasa hivi wazee wa 5 sasa hivi. Na kama watoto wa Mudi watasema nimepiga kibonde, muulizeni yani ni mdundaga ngapi? Mimi na box langu liko nyumbani ngole, nafungua kwenye box konde la vibonde, mtoto wa Mudi yumo. Alafu mwambieni mtoto wa Mudi, kama kweli anajiamini, mimi najiwinda na mechi yangu ya kimataifa tarehe 4. Mwambieni tarehe 1 kukaribisha mwaka mpya, naomba mechi ya kimarafi ya kila
Utopolo anajiamini.
Mimi nakwambia hivi, kwa pira hili kanyaga twende tu tukalidunde mtu gusa acha twende tukalidunde mtu. Bwana hii achia, hii gusa achia imekuwa ni hatari, ndio habari ya mjini. Hii ndio habari ya mjini. Yaani gusa achia tu tukalikande jitu ndio habari ya mjini. Vijana wanacheza watoke hata jasho.
Mzee Utopolo wanasema lakini hata kama mnashinda hamna furaha kileleni nyinyi wenzenu wanasikia baridi vibaya mno.
Wewe. Mtoto wa Mudi mwambieni hivi, tuambie wa marefari kwenye mechi za watoto wa Mudi waache kuibetia ile timu. Alafu mtoto wa Mudi wachezeshe sheria za zifike 50 pale. Mtoto wa Mudi nampa mechi mbili. Yakishinda nitwe Bobi. Mtoto wa Mudi ana maajabu.
Ipi na ipi?
Kwenye mzunguko wa pili, atakapoanza mzunguko wa pili, marefari waanze kulibeba lile akina sasa hivi nawaita akina Kasongo wale. Waache kumbeba Kasongo yule.
Kasongo.
Alafu sasa hii nani Fountain Gate? Niangalie kwa umakini. Kilichomponzo kamdomo, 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 kamdomo.
Mtenja
Mtenja kamdomo kamemponza. Unajua kwenye mpira ni kamdomo, kamdomo kakimbia aibu. Mimi nitaka wemo zile tano zifike kiwemo. Kwa sababu yeye alisema Yanga haiwezi kumfunga goli mbili ya kiwemo, nimemkunguta tatu yumo. Mtoto kakimbia, angekuwemo yeye mwenyewe zifike hamsa zile. Kwa hiyo sasa unajua kwenye mpira miguu usitangulize mdomo, tanguliza mguu kwanza. Unatanguliza mdomo, alafu mtu unayekwenda kumzungumzia unaona anagusa tatu tu kalikanda jitu. Yaani maneno yatakuwa mtamkia Dodoma Jiji, nani wale Singida.
Yanga Afrika.
Wewe.
Selman.